Kwa namna gani ambavyo unaweza ukapata hizi joining instructions za kidato cha tano na wale wa vyuo. Katika video yangu iliyopita kuna linki pale nimekuwekea, ambayo ile linki ukiibofya katika video yangu itakupeleka moja kwa moja katika hizo selection katika kila mkoa. So ukishafungua katika hii, let's say huyo mtu let's say kasoma Njombe, mkoa wa Njombe, utachagua let's say amesoma Makambako pale, utachagua shule ambayo ameisoma, let's say Makambako Sekondari. So utachagua jina la huyo kijana wako ambaye amesoma na utasoma ni shule gani ambayo ameenda. So for example, huyu namba 18 amesoma Makambako, amechaguliwa combination ya HGE katika Makambako. Utabofya hapa kwenye hili jina la shule husika ambapo huyo mtu amechaguliwa. Kwa hiyo ukikliki hapo utakutana moja kwa moja na hiyo joining section ya shule husika na itakudownloadia moja kwa moja kwa njia rahisi kabisa. Kwa mfano kidato, hiyo ni bofya ya Lugalo, imekuja fomu yake inaonekana kama hivi. Huyo ambaye tuli ina still download, hiyo ya Makambako ina still download, lakini kitu kikubwa hasa unachotakiwa kukifanya kupata joining instruction ni kubofya katika shule, jina la shule ambalo amechaguliwa. Kwa mfano huyu ni wa chuo, ukibofya hapo kwenye chuo itakupeleka moja kwa moja katika PDF na itaweza kudownload hiyo PDF yako na kuweza kupata hiyo joining instruction. Either utaweza kuiprint au utaweza kuisoma kwenye simu yako kama ambavyo nimeweza kukuonyesha. So ni very simple, unaingia katika hizo selection, maelezo kuona selection katika video iliyopita, then una click hiyo shule ambayo imechaguliwa, moja kwa moja utapata hiyo jina la shule husika. Karibu tena Mdope Ujuzi.